Habari mpendwa mtazamaji, ni kukaribishe tena katika somo letu la siku ya leo. Kama tulivyosema jana, siku ya leo tutakuwa tukijifunza ufunuo binafsi wa Mungu. Sister Gwanto, tupatie ombi.
Tuombe. Asante Baba kwa wakati huu tumeweza kujumuika pamoja kujifunza neno lako. Basi Bwana, sema nasi, sema kupitia sisi, utukufu wako ukaweze kuonekana. Naomba haya yote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina.
Ufunuo binafsi wa Mungu. Mungu anajifunuaje? Kama unakumbuka tulipokuwa tukianza hili somo, tulisoma fungu ambalo linaeleza sifa za Mungu hapo. Fungu la kukariri. Bwana akapita mbele yake akatangaza, Bwana Bwana Mungu mwingi wa rehema, na maneno mengi sana hapo. Ufunuo binafsi wa Mungu. Brother Machibi.
Asante. Kitu ambacho kinaweza kuja kichwani haraka kwa wengi niseme ni mtu akisikia Mungu anajifunua, mara nyingi inaweza ikaja picha ya Sinai, namna ambavyo ilitokea radi, ngurumo, watu wasisogee, giza likatanda, picha za namna hiyo. Lakini Mungu anakuja kujifunua hapa kwa tofauti sana. Na angalia swali Musa analolileta na angalia Mungu anavyojibu. So kama Mungu alikuwa hajazingatia swali la Musa, hapana. Yaani Mungu anamuonyesha Musa kwamba kwa usahihi hivi ndivyo nilivyo. Wanadamu tuna picha za Mungu ambazo zimechafuliwa na mambo mengi. Wakati mwingine tunamtazama Mungu kama hakimu, yani ambaye anatafuta ukikosea anakuchapa kafimbo hivyo, yani kama Mungu anatuwinda. Lakini Mungu anaonekana hapa na Musa anasema si mwepesi wa hasira. Wakati mwingine tunamuona Mungu kama mwenye hasira, kwamba tunamuogopa kuliko tunavyoogopa watu wakali wa duniani. Lakini Mungu anasema si mwepesi wa hasira, ni mwenye kurehemu na sifa nyingi kemkemu ambazo ni nzuri. Kwa hiyo utukufu wa Mungu ni tabia yake njema. Utukufu wa Mungu sio mng'ao fulani mahali fulani. Kwa lugha nyingine kwamba Mungu kitu anachojivunia sio nguvu zake. Sio kwa sababu anaweza kuhamisha huu mlima akaupeleka pale, sio kwa sababu anaweza kufanya kupasua bahari. Anachojivunia ni tabia yake ilivyo nzuri. Tusimtazame Mungu katika nguvu. Wema wa Mungu ni mkuu kuliko hata nguvu zake.
Nawezaje kubalance? Ninawezaje kubalance kati ya hofu? Kwa sababu Mungu pia anasema tumhofu.
Yeah.
Ninawezaje kubalance kati ya hofu na hizi sifa za Mungu?
Nadhani hapo umetumia neno hofu, lakini Mungu anataka tuwe na kicho. Tuwe na kicho kwake.
Okay.
Hofu ni tafsiri kabisa hii ya hofu. Hofu ni kitu ambacho ni kibaya unachokiogopa.
Okay, kicho.
Yes.
Nawezaje kubalance kicho?
Balance kicho. Labda tumkaribishe Dagwanto kwanza.
Kwa sababu nakukumbusha huyu Mungu aliwahi kushuka Sinai.
Yes.
Pakatetemeka, watu wakasema Musa bwana anaenda mwenyewe.
Unajua kuhofia, nakumbuka kuna nadhani ni lesoni iliyopita ambayo ilikuwa inafananisha jinsi gani watu wengine wanavyoamini miungu yao na jinsi sisi tunavyotakiwa kumwamini Mungu. Yaani unakuwa na hofu na kitu ambacho hukijui, yaani hujui kwamba sasa hivi ninaomba Mungu atafanyaje, lakini tunajua kwamba Mungu ni mwema. Tumeona hizi sifa zake katika fungu la kukariri na hata nyingine zaidi zaidi katika Biblia. Kwa hiyo sasa hatuombi tukiwa hatujui tunayemuomba. Kama ukisoma kwenye kitabu cha Paulo, sijui ni kitabu gani kile, anasema kwamba yani sio tunamwabudu sio Mungu ambaye hatumjui, tunamwabudu Mungu ambaye tunamjua. Kwa hiyo ukimjua inakuwa sasa ni kicho, haihitaji hofu.
Huyu Mungu kuna wakati alifungua ardhi ikawameza watu, si ndio? Huyu Mungu kuna wakati alituma nyoka wakawalamba watu vizuri. Huyu huyu Mungu kuna wakati alishuka mlima ukatetemeka. Huyu Mungu kuna wakati alishusha moto ukawalamba watoto wa nani? Wa Haruni, si ndio? Ni huyu huyu
ni wakoa
Asa hawa ambao waliingia hekaluni na moto mpya. Ni huyu huyu Mungu, si ndio? Nawezaje kujibalance? Nisikuwe na ile hofu ya kutetemeka kwamba naweza kikanilamba bwana.
Asante. Musa alikuwa ni mwanadamu na Musa alikosea, lakini Musa hakumezwa na ardhi. Musa hakushushwa na moto. Na Biblia inasema Mungu hana upendeleo, na kimsingi kweli hana upendeleo. Mungu anatambua sisi ni wadhaifu. Rehema za Mungu ni kubwa. Yaani Mungu Kumjua Mungu ndio kunaanzia hapo. Lazima tujue kwamba Mungu kwanza ni mkuu. Mungu anaweza kufanya jambo lolote. Mungu anaweza akafanya mimi hapa nikapotea. Lakini sitakiwi kuishia kujua hapo. Nikiishia hapo ndio nitapata hiyo hofu. Lakini nikijua kama Mungu ananipenda zaidi na Mungu ananijali zaidi hata ya namna ambavyo nguvu zake, yani anajizuia. Mungu kuna vitu vingi anajizuia, angeweza kuniangamiza hata sasa, lakini rehema yake ni kubwa, imenifunika kiasi kama anajizuia. Kwa hiyo hiyo inatakiwa kwanza iniguide, lakini wakati huo huo ninatakiwa niwe najua kwamba Mungu sio wa mzaha, Mungu sio wa kejeli, kwa sababu ana uwezo mkubwa. Lakini hivyo visinitishe kwamba nikashindwa kumpenda Mungu.
Ndugu yangu amekufa, eh? Ndugu yangu.
Mi nachoweza kuongeza ni kwamba unajua kama mtu na mzazi wake, kuna kitu unajua kabisa ukifanya hapa utaadhibiwa, tena utaadhibiwa vizuri. Lakini unajua tena kwa huyo huyo mzazi ukihitaji kitu unajua hichi nikimwambia atanipa, atanisaidia, hawezi kuniacha. Yaani kuwa na ule uhakika ndo unafanya mtu awe na anajua kwamba wapi ndo anahofia, wapi ana kichwa.
Kuna mtoto mmoja nilimpenda, alikuwa anaadhibiwa na babake, ni kadogo, ni katoto kadogo. Ni kana miaka 3. Babake alikaadhibu, alafu hapo hapo amekaadhibu akaenda kakamkumbatia babake. Nadhani tunapata picha ya namna hiyo. Lakini ndugu yangu amefariki. Alafu kuna hii kauli ambayo ni very famous kwamba mapenzi ya Mungu yatimizwe. Baba anayetegemewa amefariki, mapenzi ya Mungu yatimizwe.
Bwana ametoa, Bwana.
Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lifanye nini? Lihimidiwe. Kuna huyu labda ni baba alikuwa ndio chanzo cha kipato, si ndio? Anaacha watoto yatima. Labda huyu alikuwa ndio mtoto mpendwa, mtoto pekee anayetegemewa, amefariki. Tunawezaje kuendelea kuziona sifa za Mungu kwenye mazingira kama haya pasipo kumpatia sifa mbaya? Kwa sababu mimi kama Mungu anaweza akamchukua baba yangu muda ambao ninamuhitaji, sidhani kama ninaweza nikamuelewa huyu Mungu kwamba ni mwema tena.
Okay. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 13 tulikigusia tulipokuwa tunaanza somo hili. Anasema, nilipokuwa mtoto mchanga nilisoma kama mtoto mchanga, na alifahamu kama mtoto mchanga. Zingatia, alifahamu kama mtoto mchanga na alifikiri kama mtoto mchanga.
Mtoto mchanga.
Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima nimeyabatilisha mambo ya kitoto. Anazungumzia ukubwa wa kiroho, na huko juu anazungumzia upendo. Alafu huku chini anakuja kusema, maana wakati wa sasa tunaona kwa jinsi ya kioo, kwa jinsi ya fumbo. Lazima tufahamu kwamba wanadamu sasa hivi tuna ukomo wa kuona. Tuna vitu ambavyo hatuwezi kuviona kwa macho ya nyama. Kuna vitu ambavyo vinatuumiza na hatuelewi sababu yake, na kiuhakika hatutaelewa sababu yake kwa sababu bado tunaona kwa kioo. Wakati fulani Mungu mwenyewe anasema kupitia Musa kwamba yaliyo wazi ni ya kwetu, yaliyofichwa ni ya nani? Ya Bwana, kwa sababu wanadamu tuna ukomo. Ukiendelea kusoma huku chini anasema wakati ule tutaona uso kwa uso, wakati sasa nafahamu kwa sehemu, wakati ule nitajua sana kama mimi ninavyojuliwa. Kwamba sasa hivi kwa hali tulionayo, ingali tuko duniani, dunia ya dhambi, tutarajie kabisa vitatokea vitu, sio kila kitu tutaelewa. Yaani sio kwamba tunavyomjua Mungu tutakuwa na garantia ya kuelewa, kupata explanation, kupata maelezo ya kila kitu kinachotukumba. Sio kweli. Kuna vitu vitatokea vitatuumiza, lakini kikubwa ambacho tutajua ni kwamba Mungu anatupenda na kwamba hata yanayotokea haya tunaweza tusielewe yote, lakini nanga yetu itakuwa ni kwamba Mungu upendo wake ni mkubwa, haya mengine yote ni madogo. Hata kifo cha mzazi ambaye anategemewa sana ni kidogo ukilinganisha na upendo mkubwa wa Mungu alionao kwetu. Ni ngumu kumwelezea hiyo mtu aliyefiwa, lakini kumjua Mungu ndio kunatutaka tuwe katika hali kama hiyo. Ndio maana Paulo anasema kwamba ninayaweza yote. Ukisoma pale muktadha wa ninayaweza yote hakumaanisha mambo magumu, yani kwamba anaweza hata kufaulu mtihani hata kama hajasoma, ila alimaanisha anaweza kupitia ugumu wowote nikiwa na Yesu.
Nikiwa na Yesu. Yes.
Huko ndio kumjua Mungu.
Basi mtazamaji, huyo ndio Mungu. Mungu mwingi wa rehema, mwingi wa fadhili. Kuna mambo mengine ambayo tunaweza tusielewe, lakini kama tunamuelewa yeye, kama tunamwamini yeye, hiyo inatosha kujua kwamba ana nia njema juu yetu katika kila linalotokea. Tuombe. Ndiyo Mungu, tunakushukuru kwa mko pamoja nasi. Tunaomba tusaidie Kuelewa katika nyakati ambazo hatuelewi. Utusaidie kukutegemea katika nyakati ambazo ni chungu, tunashindwa kuelewa hata wema wako ni namna gani unakuwa hapo. Tunaomba Baba uwe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amen.